Mwasiwa na mwenzangu Millicent Randa na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukianza tuanze na hili ambapo viongozi wa dini kutoka Pwani wamezindua mradi wa Peace Empowerment and Resilience for Religious Leaders unaolenga kuimarisha amani, uwajibikaji na mshikamano wa kijamii kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza wakati wa uzinduzi, katibu mkuu wa CICC Bishop Kinoga alisema mradi huo unakuja wakati mwafaka huku taifa likikabiliwa na changamoto za uongozi na kupungua kwa imani ya wananchi kwa taasisi za umma. Mradi huo wa Coast Inter-Council of Clerics utatekelezwa katika kaunti za Mombasa na Kwale, ukiwapa viongozi wa dini nafasi ya kushiriki katika masuala ya utawala bora na kuhimiza uwazi. Naibu Kamishna kaunti ya Mombasa Mary Mburu alitoa wito kwa ushirikiano kati ya serikali na wadau, akihimiza wananchi kudumisha utulivu na kushiriki katika usajili wa wapiga kura.
Or are they blurred? That's what it is.
We are, yes, we are the stakeholders.
Deputy County Commissioner ni in charge ya line clear or is it blurred?
Persistent challenges including governance deficits, inequitable resource distribution, and declining public trust in institutions underscore the need for sustained inclusive engagement beyond electoral cycles.
Mafuta yanayofika hapa Kenya inaonekana yana bei ya juu, na kwa sababu ya hiyo tunaona kwamba serikali ya Kenya imeongeza bei ya mafuta kidogo, na hiyo imeanza kuleta wasiwasi, kwani hatukuwa tayari kuweza kuwa hivyo, lakini tunauliza kwamba serikali iweze kubalance.
Sisi kama viongozi wa kidini tunaomba viongozi walio serikalini na walio katika upinzani, kwetu sisi hawa ni wamoja, maana tuliwachagua wakiwa pamoja. Kwa hivyo wasichafue nchi kwa kutumia lugha ambazo hazifai.
Tunahimiza watu mwanzo watulie na wajue haki zao, na kitu ambacho tunachokifanya kama wahusika wa CICC na katika huu mradi mpya ambao tuliopata, kama mnaona, tunataka kujenga amani, na kujenga amani inaanzia chini na inaanzia nyumbani. Kwa hiyo katika ile hali yetu tunataka kuhamasisha vijana, kina mama na wazee na jamii mzima.
Na naibu rais Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa serikali